Katika taifa la Kenya, akibaini kuwa taifa hili ni taifa nambari 6 barani Afrika lililo na uchumi bora, hivyo kuna mazingira bora ya kuwekeza. Akieleza kuwa taifa la Kenya lina soko lililoimarika la Wakenya milioni 50 na Kenya ni lango kuu la kuzuru ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Hivyo ikiwa watawekeza katika taifa hili watapata soko lililo tayari kwa bidhaa zao. Amezungumza katika ziara yake katika taifa la Marekani, anavyoarifu Isaack Musyoka.
Ikiwa ni siku ya tatu ya ziara ya Rais William Ruto katika taifa la Marekani. Rais Ruto amepigia upatu uwekezaji katika taifa la Kenya, akibaini kuwa taifa la Kenya ni taifa nambari 6 barani Afrika lililo na uchumi bora, hivyo kuwa na mazingira bora ya kuwekeza.
Kenya is now the sixth largest economy in Africa, recently upgraded by Standard & Poor's from B- to B, a clear signal of stronger macroeconomic fundamentals. Inflation has averaged 3.8% between January and October 2025. The exchange rate has been steady. In 2024, the Nairobi Securities Exchange was ranked the best performing exchange in Africa and was also listed among the world's top performers.
Akieleza kuwa taifa la Kenya lina soko lililoimarika la Wakenya milioni 50 na Kenya ni lango kuu la kuzuru ukanda wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Hivyo ikiwa watawekeza katika taifa hili watapata soko lililo tayari kwa bidhaa zao.
With a population of 55 million, Kenya is more than just a domestic market. It is the natural gateway to East and Central Africa and through the Africa Continental Free Trade Area, a springboard into a US dollars 3.7 trillion market of 1.4 billion people in the African continent. Kenya also enjoys privileged access to major markets through several trade agreements that we have already signed. The US market through AGOA.
Amewahakikishia usalama katika taifa la Kenya na kulindwa kwa rasilimali zao watakapowekeza humu nchini. Vilevile akisifia ubora wa taifa la Kenya katika mifumo ya kisasa ya teknolojia ikiwa sababu tosha kuwekeza nchini.
The third reason for investing in Kenya is the assurance of investment protection. Companies and investors are safeguarded by a strong legal and institutional framework, including constitutional guarantees against expropriation, clear dispute resolution mechanisms, and robust contract enforcement. And you can take it not from me, but from companies already operating in Kenya. Beyond trade agreements, Kenya is Africa's digital gateway. M-Pesa processed 29 billion transactions worth US dollars 314 billion in 2024.
Isaack Musyoka, Undugu TV.